Tunapoulizwa maulidi ni nini, lazima tujibu maulidi kulingana tulivyokuwa nayo sisi. Tunapotaka kuyajua maulidi ni nini, turudi kwa watu wa maulidi. Sasa watu wa maulidi, maulidi kwao ni nini? Ijtimaun kabirun kana am saghirun wa yaqumuna ahluha bi 15 amran au ba'daha. Kwa lugha ya Kiarabu ni mkusanyiko mkubwa au mdogo ambao watu wake wanafanya mambo 15 au baadhi yake. Hiyo ndiyo definition ya maulidi. Mambo hayo wanayoyafanya, wanafungua kikao chao au mkusanyiko wao unafunguliwa ni Suratul Fatiha. Anachaguliwa mzee, anaambiwa mzee, tutilie Fatiha. Mzee anasoma anasema Suratul Fatiha, yani someni Suratul Fatiha. Watu wanasoma Suratul Fatiha. Jambo la pili inasoma dua. Tatu inasoma tawassul, ilivyozoeleka huku kwetu mwambao wa Afrika Mashariki ni tawassul inayojulikana kwa jina la wasilatu shafi. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghauthahu bismi lilahi wa bihi badina walau abadna ghayrahu ha ya habadha rabban wa habba dina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina inna da'awnaka stajib amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi. Hii ndiyo tawasuli maarufu. Lakini wakati mwingine vile vile nasoma tawassul ya Ahlul Badri, yani majina ya Ahlul Badri, au kwa lugha nyingine Ahlubadiri. Na ndugu zetu wa Kigogo wao kwenye hadhara zao na maulidi yao yanaanzwa kwa tawassul duaul mujir, ajirna min albalai ya mujir. Kwa hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne ni Qur'ani kwa tajwidi. Vikao vya maulidi ni vikao vinavyosoma Qur'ani ya tajwidi. Jambo la tano ni kupigwa madufu. Hadhara ya maulidi inapigwa na dufu. Jambo la sita ni kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, au assalamu alayka ya Rasulullah. Kwa ibara nyingine ile inaitwa salatu ala nabi. Assalamu alayka zainal anbiyai assalamu. Sawa sawa. Kwa hiyo kumsalimia Mtume ni moja ya jambo linalofanywa kwenye maulidi. Jambo la saba ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kumswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mwenyewe Sheikh al-Barazanji akaanza na mlango wa kwanza, abtadi'ul imlaa bismi dhati al-aliyya sallallahu alayhi wa alihi mustadirran faidha albarakati ala ma analahu wa aula Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi. Kumswalia Mtume, hilo jambo la saba. Jambo la nane ni kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad
Msifu Mtume kwa sifa nyingi tu kubwa zinazosifiwa. Kasida zile ni kumsifu Mtume, vipokeo ni kumsifu Mtume, ha? Nyingi tu. Jambo la tisa ni qiyam, kusimama. Ha? Kwenye hadhara ya maulidi huwa tukizungumza mazazi ya Mtume pale watu wanasimama. Jambo la 10 ni mawaidha. Anapatikana mtu mmoja katika wanawachuoni, katika mashekhe, katika maulama, anafanyaje? Ha? Anawatoa mawaidha. Jambo la 11 ni kucheza. Watu wanatamayal, si ndio bwana? Ikipigwa nzumari hile, yakipigwa madufu, akisifiwa Mtume, furaha zinajaa kwenye mioyo, mwili unatamayal, unapinduka huku na huku, au kwa ibara nyingine tunapiga goti. Hii ndio maulidi. Sasa usiniletee habari zako sijui kwenye swarfa, sijui kwenye nahau. Mimi nakuulizia maulidi, maulidi Kariakoo, maulidi yanafanywaje? Haya ndiyo nayaarifisha mimi. Tamayuli. Jambo la 12 ni dua maalumu ya kumalizia maulidi. Ha? Allahumma ya basita alyadaini bil atiya, ya Allah, sawa sawa, eh? Jambo la 13, baadhi ya maulidi kwenye ufunguzi wake inasomwa surati Yasin, ndivyo sivyo? Baadhi ya maulidi kabla ya kusoma tawassul yanasoma nini? Surati Yasin. Jambo la 14, baadhi ya maulidi kabla ya Qur'ani na kabla ya kila kitu kunafanywa khitma, kuwarehemu wazee, kuwakumbuka wazee. Jambo la 15 la mwisho ni jambo zito na muhimu ambalo hilo madaruweshi wanasema kama halipo basi na mtume hahudhurii kwenye hadhara hiyo. Swala Mtume Muhammad. Jambo gani hilo? Mpunga ni walima, chakula, mpunga, mchele. Hili ni jambo la 15. Kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba maulidi ni mkusanyiko. Mkusanyiko huo uwe ni mkubwa au ni mdogo, na ndani ya mkusanyiko huo yanafanywa mambo 15. Hiyo ndiyo definition na ndiyo maelekezo ya maulidi.